Mapema hii leo wanaharakati wa haki za binadamu wa Pwani na vijana wa kizazi cha Gen Z kutoka Mombasa walivamia jengo la ubalozi wa Tanzania kwa lengo la kushinikiza kuachiliwa kwa wanaharakati wa haki waliozuiliwa nchini Tanzania. Wakiongozwa na Francis Auma, walidai waliozuiliwa nchini Tanzania ni Hussein Khalid, Willy Mutunga, Hanifa Farsafi pamoja na Boniface Mwangi baada ya Martha Karua kurudishwa Kenya.
Tumekuja manake wenzetu tumepata habari wamekuwa detained in Tanzania. Hussein Khalid ambaye yuko kule amedetainiwa na vile vile Willy Mutunga, Hanifa na Boniface Mwangi jana wamestorm hoteli yake kuharakisha. Martha Karua washarudi, kina Anton nani yule Irungu washarudi, na sisi tumekuja hapa kuseek audience nao wametufukuza. Tunataka kujua kwa nini Watanzania wanatuzuia kuseek audience nao.
Hivi sasa ameingia mtu ambaye kwamba hatambui undugu, umoja wala amani katika hili jumuiya. Na Mama Suluhu, tunataka kuambia kuwa umetuaibisha. Pale ulipochukua mamlaka tulikuwa tunajivunia sisi kama wanawake, tukisema sasa nchi ya Tanzania itaendeshwa kwa miondoko ya kisawasawa, lakini hadi hivi sasa tumeona ndo kumekathiri ukiukaji wa haki za kibinadamu, mauaji ya kiholela, watu kupotezwa kimabavu, na hivi sasa Wakenya kukatazwa kuingia katika nchi jirani.
Mama, unaharibu sifa za wanawake, unaharibu sifa za utawala bora hapa Afrika na unaharibu sifa za demokrasia. Achilia wale na wacha Wakenya wazidi kuja kule wasikize kesi, na hata wale wa Tanzania pia waweze kuruhusiwa kuingia mahakamani. Hali nzuri ya kuendesha kesi ni lazima watu wasikie. Justice must be done na must be seen to be done. Ukiwa unafungia watu wasiende, tutajua nini wanaongea pale ndani.
Nikiripotia Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.